Mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu kwa Juma Lokole zimekuwa ni nyingi sana.
Okay.
Baada ya Juma Lokole kumpost hapa Mama NJ na kuja na kuandika kwamba Mama NJ katoa kabati la Kichina kaweka la Muninga. Anasema kwamba made in Turkey but kapendeza sana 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 sana.
Yep. Kapendeza na shape lake hilo jipya, japokuwa anasema kwamba ni medi sio la kwake, limetengenezwa. Lakini kapendeza, kamkubali.
Huyu hapa anasema kwamba Diamond anakutana na maswaibu nyie, acheni kabisa. Hamisa kaenda Takei, Tanasha kaenda Takei, Zari kaenda Takei, Wema naye kaenda Takei. Anasema lakini Diamond bado wote hawataki. Huyu akaja akasema Zari lini alienda Takei jamani? Anasema huku, toka zamani tunamjua shape lake. Umegasa kwamba aliyekwambia wanafanya kwa ajili ya Mondi ni nani? Kama wewe unafanyaga vitu kwa ajili ya mwanaume wako basi jua sio wote.
Wengine ya mambo hawafanyi.
Sasa kwamba dada, hata wewe unapendeza ili wanaume wakuone, hata wanaume wananyoa vizuri saluni ili kupendeza na sisi tuwaone.
Da. Ndio hivyo kweli?
Yeah.
Kwamba nitengeneze fresh, kuna wengine unampiga scrub, mweke fresh ila kutoka sema kama kaka mzuri eh. Kumbe katengeneza ili madada waone. Lakini mimi waga na sisi ambao tunanyoga vipara naambia piga kipara, yani sitaki nywele yoyote. Yaani sitaki nywele yoyote, weka kipara. Sisi hatunyoi kwa ajili ya kupendeza.
Kiwa mkubwa kama mimi.
Mapala kama yote. Kwa hiyo sisi ambao tunanyoa vipara hatufanyi kwa ajili ya kupendezesha, nyie mtu tuwavutie.
Kwa sababu kwamba it's not a must. Anasema sometimes wanafanya vitu kwamba tunafanya vitu to feel good about ourselves. Anasema sio kwa ajili ya mtu. Kwa sababu kwamba kabisa, yani mtu ukifanya kitu ni kwa ajili ya mwanaume akuone, huo ni udangaji na umalaya. Anasema sasa watakuona wangapi?
Kwamba unajipendezesha ili upende mwanaume akuone, of course, kwa sababu kama utakuwa na lengo hilo watakuwa na wangapi? Watakuwa ni wengi sana. Yaani kama utakuwa na kwamba mimi napendeza ili wanaume nione, kwa maana yake una tabia ya udangaji, una kaloka ka udangaji. Kwa maana najipendezesha hivi nikipita niitwe. Kwa sababu unakuwa na target ya kuitwa na watu wengi.
Unajua, unasikia wanasema kwamba wadada hata kama sio mdangaji, hata kama sio malaya na nini, akipita akatoka hapa labda mpaka mtaa wa pili. Akaenda sokoni akarudi.
Akarudi.
Hajasemeshwa.
Ana mawazo.
Anajisikia vibaya sana.
Yaani hata kuambia kwamba umependeza hamna. Hata kuambia kwamba hivi dada unatembea vizuri hakuna. Dada yani nimependa nguo yako hakuna. Dada una rangi nzuri hakuna. Siku ya kwanza sema labda leo wanaume hawakuwepo, labda alikuwa busy wana mawazo. Leo Jumaa ngapi? Anaanza kuuliza hivi leo Jumaa ngapi? Leo Ijumaa, ile watu labda wanakuwa msikitini nini mawazo, yani watu wanakuwa na ibada. Kesho tena hii hamna. Anaanza kufikiria niende kwa mganga nikasafishe nyota. Anaanza ingia kwenye makundi, anaingia kwenye magrupu ya WhatsApp wapi, anaambia ndio kusafisha nyota yako kwa bei ndogo sana. Akiingia Instagram matangazo ya waganga kusafisha nyota, nyota kama imechafuka au uiti utongozi. Sasa ndio maana hata mimi niko hivyo. Kwa wanawake pia wanapenda zile hatua ya kwanza, sema dada samani, umependeza. Unaitwa nani? Naitwa Joyce. Wow, jina zuri. Hongera sana, umependeza. Moyo wako unasema wow, kwatu kwatu kwatu, sema hapa kidogo imeanza kusifiwa. Njia nzima hujasimamishwa hata na bajaji kwamba dada vipi unaenda, hakuna. Yaani unakupitiliza tu hata boda boda kupitiliza. Basi wewe ujue.
Dada vipi unaenda?
Yaani hata hivyo tu hamna. Hata bure dada, unajua kuna boda boda wengine mpaka anajipendekeza. Bure dada tunakupeleka dada. Hakuna. Basi unakuwa na wasiwasi.
Huyu hapa anasema kwamba acha uongo, alikuwa hana hilo puto, kalipata wapi? Sasa kwamba tena yeye kafanya surgery tena hata surgery haikumkubali vizuri. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ila kwa kweli Tanasha hamna majungu, kaenda kabisa, tunamjua sisi, sio huyu. Anasema hii dunia watu hawana hata aibu jamani, tena acheni kabisa, nitafute hela na mimi niende zangu nikafanya surgery. Sasa kwamba kwenda zako huko bogas, wewe huna lolote ulijualo, mshamba kabisa, mnatetea hadi visivyotetewa. Mnamuonaga Zari kama Mungu wenu, pumbavu bogas kabisa. Amefanya surgery ya maziwa, amefanya surgery ya kuongeza lipsi, amefanya surgery ya kuongeza ya tumbo. Anasema kwamba na amefanya pia BBL. Bogas kabisa, huna ulijualo. Amekalia utimu tu, eti surgery hajawahi kwenda, kwamba eti Zari hajawahi kwenda kufanya surgery, pumbavu.
Huyu hapa amemjibu huyu aliyesema kwamba wewe unajua nini? Si tunamjua Zari toka mwaka 2012 wakifanya masajari kwamba wakifanya masajari mastaa wenu msimuingize na Zari the boss lady. Sasa huyu hapa ndo akaja akamjibu kwamba kwenda za kuboga wewe.
Kwa Zari huyu anasema kwamba Zari ashafanya surgery ya matiti, mara BBL.
Surgery ya lips, BBL, surgery ya tumbo.
Kwa nasikia sana matiti kwa sababu ile kusionekana matiti ya Zari na nyesi yako yamesimama nini fresh. Kwa hiyo anasema na yeye ni miongoni mwa watu.
Bwana amelala bwana yale matiti.
Hajalala, kulala hivi unajua kulala. Kulala, unafahamu kulala kabisa na kuaga amelala hivi. Zari ile au kusimama ya Zari yanakuvuruga ilivyosimama. Yanakuvuruga ilivyosimama. Sema ni makubwa yani. Ila unataka simame wewe mtoto kama mtoto ndo kwanza ameanza kukua.
Sasa kwamba Zari kaenda lini Takei kabisa zero, kwamba Zari kwamba zero bwana zero bwana, sababu bosi wako kafanya masajari unataka kumuingiza na Zari, utakuwa sio mtaalamu wa masajari. Anasema kujua ziwa kwamba kujua ziwa na wowowo la sajari linakuwaje?
Unakuwa unakuelewi kwamba kujua ziwa lililofanyiwa surgery na wowo lililofanyiwa
Ziwa na inaonekana wewe sio mtaalamu jali. Kwa hawa ni watu timu Zari wanamtetea.
ambao wanamtetea bosi.
Kwa sababu kwamba huyu dada ni mzuri sana, msimfananishe na wale vikojozi wenu.
Nani sasa kikojozi?
Tanasha Donna Oketch.
Kwa kikojozi ni kina nani?
Sijui.
Watu
Sasa kwamba sawa ni mzuri, shida ni nyota.
kwamba hana nyota. Kwamba nyota yake ni imefubaa, imefifia. Sema nyota sio aga, sio nyota sometime, ila ni mtu mwenyewe anakuwa anaishi labda kwa kiki. Tanasha sio mtu wa makiki. Unajua ili uweze kuwa unaongelewa sana, ili watu wanasema kwamba eti mtu anaongelewa sana anasema kwamba ana nyota kuongelewa, kumbe kwa sababu anakuwa anafanya makiki. Tanasha sio mtu wa kiki, ndio maana watu wanasema kwamba hana nyota. Alikuwa anafanya matukio ambayo ilikuwa ni mambo mazito sana.
Sasa kwamba anasema kwamba uzuri wa kuongeza mahipsi au kwa sababu kwamba ni hatari, lakini bado anaongeza shepu ya dunia ambayo hawajaumbwa nayo. Anasema kwamba hajalizika tu na alichopewa na Mwenyezi Mungu. Mwingine sasa kwamba kashati ya doa uzuri wake sababu masajali hayampendezi. Kwa sababu kwamba very true. Kwa sababu kwamba akiwa na Diamond alikuwa wa kawaida sana. Sasa hivi kaenda kufanya masaja likawa wahovyo. Kwa sababu kwamba uzuri wa kununua Uturuki au uzuri upi? Kwa sababu kwamba usidanganywe na uzuri wa kununua dukani, hata wewe unampita uzuri dadangu. Haya.
Tanasha kabisa wanakakalisha uzuri. Inawezekana pia.
Kwa sababu kwamba kumbe dada wa watu alikuwa anaumia tukimcheka.
Ndio maana kama unafanya hayo mambo kutengeneza mwili kidogo kae fresh.
Sasa kwamba da Takei, mbona sasa wenyewe hawahangaiki kama hivi tunavyohangaika sisi?
Kweli. Wenyewe wapo kawaida kabisa na riziki na mili yao. Sisi wa Afrika huku si unajua tunatamani wanaume wadada wetu wanaendeshwa na wanaume wanavyotaka.
Kwa sababu kwamba shida hata apendeze vipi tukijua ni fekero alileti radha.
Wala haivutii.
Alivutii.